Mimi Mheshimiwa Profesa Kitila, kabla sijaoa nilikuwa kuna dada moja tulikuwa tunamtaka wote, tulikuwa kama wanaume watano. Dada we! Lakini yule dada yeye kadiri tulivyomsikiliza alihitaji sana watu warefu. Mimi niliongea we, lakini baadaye kuna rafiki yangu mwingine akaja kunifuata akaniambia, bwana, na shoga yako amekuja kuniomba ushauri kwamba kafuatwa na wanaume wengi, lakini nilipomuuliza wakoje, akasema kuna kijamaa kingine kifupi fupi kina kitambi kidogo kilikuja kwangu. Kwa hiyo mimi yule dada nikamkosa. Akaja kaolewa na baba mmoja mrefu ambaye kweli alimtaka, lakini juzi nikawa sehemu ya kusuluhisha tena mgogoro wa ndoa imevunjika. Baadaye nikasema ungenikubalia, lakini kwa tayari nimekwisha oa. Naombeni ndugu zangu wana Ubungo na Wanasegerea, nisije kuja kuwa msuluhishi wa masuala ya kiuongozi kati ya jimbo la Segerea na Ubungo pale itakapotokea mkapotea watu wa kuwachagua. Uchaguzi mliokwisha ufanya, bakieni nao huo huo, unatosha na una sifa zake nzuri na utawafikisha mbali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa wangu amezungumzia mambo ya maji. Najua Shekilango hayatoki, najua hapa napo hayatoki, najua kule Lego hayatoki. Achia kidogo kwa sababu nilifanya ziara. Sasa wiki lijalo nafanya ziara ya kupitia maelekezo yangu. Nilifanya ziara ya kawaida, wiki lijalo naanza ziara ya kufanya evaluation au monitoring ya yale ambayo niliyasema. Je, yametekelezeka? Kwa wiki lijalo nitawaambia nitakuwa upande gani na nitafanya kazi ya kushtukiza kwenye maeneo hayo. Sasa baada ya kusema haya, leo tumekuja kwa ajili ya barabara hii. Sikilizeni kidogo nihitimishe kwa maneno haya. Barabara hii inajengwa kwa bilioni 24.063. Mkandarasi anaitwa Nyanza. Mkandarasi yuko wapi? Huyu hapa. Sasa Nyanza mimi nakufahamu vizuri sana. Matei Nyanza nakufahamu vizuri sana. Katu. Nakumbuka ulishawahi kutengeneza barabara ya kutoka Biharamulo kwenda Kakonko katikati mpakani, kilomita 29. Na ilikuwa na makarabati 11 makubwa na daraja moja kubwa. Ila ilitumia miaka mingi. Barabara hii ina kilomita kama 6 plus. Inatakiwa ianze mapema sasa, ikamilike karibu tarehe 8 mwezi wa 6 2025, kama miezi kadhaa. Na tunafahamu kwamba mwezi wa 11 12 mwaka huu ikifika kutakuwa na mvua. Sasa hizo circumstances zote hawa makandarasi wanazifahamu. Hebu tunaomba wafanye kazi usiku na mchana, ili inapofika mwezi wa 11 12 barabara hii iwe angalau imekushafika mbali. Kwa hiyo mzee Matei, hawa wenzangu wamesukuma, barabara imepatikana. Mimi kazi yangu ni kumkaba mkandarasi usiku na mchana ili aweze kufanya kazi. Pale ambapo hatafanya kazi vizuri, wakati mwingine namuuliza, umechoka kulala kwa nyumba yako? Akisema ndio au hapana, na kwenda kumlaza Segerea ambako barabara inaishia. Uzuri wa barabara hii ina ofisi nyingi. Mwisho wa barabara kuna ofisi, kuna lodge inaitwa Gereza la Segerea. Anatalala yule asipotekeleza vizuri. Ni mzungu, sijui kama nielewa kwamba Segerea ni lodge. Kwaona Alo, unayemfafanulia mwambie Segerea gereza lodge. Lakini huu ni mwendelezo wa mabarabara aliyoyaomba Mheshimiwa Bona ya DMDP2. Mkoa mzima tumepata kilomita 250 kwa bilioni 988. Barabara hizo zinaanza tena kujengwa. Mabarabara mengi Dar es Salaam yanafukuliwa saizi. Kwa hiyo msijali ndugu zangu wananchi, na nihitimishe tu kwa kusema tumpigie makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naomba mrudie tena, tumpigie makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapomshukuru rais, tunamshukuru waziri pia. Sasa Mheshimiwa Waziri alikuwa ananiambia hapa kuhusiana na barabara, kuhusiana na jina la barabara. Mimi nikitafakari vizuri, mimi naona jina wala halina shida. Ni aibu kutoa jina leo barabara wakati haijaanza kutengenezwa. Chonde chonde ndugu zangu, tuje tutoe jina barabara ikikamilika. Mnaonaje? Tutasema barabara inaitwa Samia, hawa kandarasi wakatuzingua, ikawa ina hadhi ya kuwa na mwenyekiti hata wa kitongoji hafai. Sasa mwenyekiti na mkandarasi kazana, wananchi wamesema kabla mwezi wa 6 barabara hii wanataka waibatize jina la Samia Highway. Kwa hiyo tunapoizindua barabara hii, mimi nadhani Mheshimiwa Waziri amesema ataandika barua, yeye anafahamu vizuri mipango yote hii, mipango iendelee ili baada ya hapo anwani ya barabara hii mwisho wa siku iweze kuitwa Samia Highway. Ikiitwa hivyo itakuwa nzuri sana. Na mtuangalizie tatizo pia la Dar es Salaam, kuna maeneo yanahitaji roundabout hizi. Muangalie vizuri sana. Kama kuna sehemu ndugu zangu wa TANROADS katika kudevelop design, kama kuna sehemu kunahitaji hilo duara, ni muhimu sana, linapunguza sana foleni.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.